Best shows ever.
Hey, hey, hey guys, ni ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Mwenyezi Mungu najua amewajalia na amewabariki sana tena zaidi. Anyway guys, by the way, leo niko hapa hivi na mkiniona na glow, by the way, nimenona nona, least stress zimeanza kupungua, zinaenda hata kama zinaenda zingine zikikuja, zinaenda zingine zikikuja, lakini natry kulenga. So nawaambianga kama kawa kama dawa, kitu cha kwanza una make sure ukifika hapa hivi una make sure umetuma kale kemoja na utumie comment safi kabisa. Na by the way guys, kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie. Mimi niko na birthday mwezi unakuja date 5, so mtayarishe magift mkuwe nazo ready. So jana naletanga umbea, so lazima pia mimi mjue siku nilizaliwa ni lini na niko na miaka ngapi, ama mnyambo, ama kuna watu wataki kujua niko na miaka ngapi hapa. So guys, leo hii niko hapa na niko na an update by the way. But update ya leo somehow ni good, somehow ni bad. Lakini venye iko ndio naomba tuipokee venye iko. So mona all scandals zenye zimekuwa hapo nyuma after all Kichele ndio Kichele ama Kicheche sijui whatever. Amekuja pale hivyo akatuvuruga, akaongea venye all shit zenye alikuwa anaongea pale hivyo. Tukasema basi it's okay. So ikawa ndio hiyo imetokea jana. Umeona venye nilikuja pale nikaelezea, najua pia Levyne aliwaelezea kuna venye mambo iendi poa huku hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ni Jay wako missing na mke ambaye walikuwa maana na Jay ambaye ni mke wa nani, wa Kichele. So hizo stuff zote venye ziko hivyo, leo hii tena imeingia tena naye akatokea tu. Leo hii Kichele akapigia Levyne simu akamwambia like nataka to meet mahali fulani wa fulani wa fulani. Na kweli Levyne hivyo, hata actually nimekuwa tu na Levyne, tukatoka hapa hivi tukaenda paka penye Kichele ametuambia tumpate. Na kweli tumeenda pale tukafanikisha tukampata, ako pale amekaa chini ametungoja tu. So tukiwa pale kwa interview nani akamuuliza, Levyne akamuuliza nini imefanya ukaniita hapa hivi? Aboy akaanza sijui nini, mara sijui nini, because huyu jamaa akipiga simu alisema kuwa anajua penye Farda yako, anataka kutuambia penye Farda yako tuende. Ni hata nilituambusha penye tulikuwa. Kwenda jamaa anaongea tu vitu zingine, anasema mara sijui nini, I need my wife, mara sijui nini, anaongea vitu zingine zenye mingi zenye hazijui. Namuuliza vitu za Jay ziko wapi? Ati hizo vitu za Jay niko nazo, hizo ni pesa, mara sijui nini, anaongea yani all shit, yani alikuwa anaongea vitu zenye haziko. Lakini sasa penye imekuja kabisa mimi hata nikachanganyikana na ikanitoa nguvu kabisa, ni huyu msee there's something peta amekuwa naye kwa mkono. So unajua mimi nikiongea naye nilikuwa sikuwa ni unajua huwezi concentrate unaangalia mikono za mtu nini na nini. Hata tulikuwa tumeona stuff kama hiyo. So at the time ameongea zake hapo hivyo mingi, alaikaona mtu sana tupotezea wakati tena anza kuingilia Levyne pale eti wewe mbona sijui umenyamaza, eti mbona uongei. Sasa sisi tukawa like wacha tumwache hapa ende. Yeye time tunataka kuenda hivi ndiye ameamka na force nyingine hapo hivyo, na sijui alikuwa anataka kufanya nini Levyne, akanyosha mkono ambaye imevaa hivi pete. But mzuri ile Levyne amekuwa na ni anointing water ama anointing oil sijui amekuwa nayo kumwagia ile force jamaa amekuwa nayo juu mimi ndio nilikuwa nimemshika hivi ila asimfikie Levyne, nikaona tu ina reduce, ina reduce. Then akafanya nini? Akarudi kwa normal way yenye sasa Kichele mimi mwenyewe namjua. Akaanza hapo sasa kuongea, anasema ati sijui anasalimia paka mambo sijui nini kwaje. Na tukiwa pale hivyo kabla hajarudi kwa normal way, kabla tujajua nini inamsumbua, alikuwa hata anijua, anauliza sijui huyu ndio Ram sijui nini, na anaongea tu vitu zenye haziko. So after amemwagia nini ndiye ameduka normal, anaanza kusema eti ati by the way hii issue ya bibi yangu sijui inaenda aje, bwana tusaidiane sijui nini. Sasa anaongea ile ukarimu like sasa mtu anataka help. So ni kama pia Kichele alikuwa amefanyiwa kitu cause hiyo pete amekuwa nayo Levyne ameitoa na sasa tunataka tuichome. Kichele sasa ndio jo mimi hata nilikuwa nimechanganyikiwa juu ndio msanii nilikuwa naona tutasaidiana naye cause pia yeye issue kama ishamkuta. Lakini alikuwa tena ameshageuka. Lakini kama amerudi kwa normal way yake, mimi nasema tu ni wacha tujue, wacha tujaribu vetajaribu tuweze kujua mpaka penye Farda pia yako, na hata kama wengine pia penye walienda lazima pia tu confirm, because tunataka tulete hapa kitu ambayo iko confirmed. Kama tusha confirm penye wako kule kwenyewe ndio tutakuja kweli tufanye nini, tuwaletee hapa hivi. Mimi sitaki niongee mingi, na nikiongea mingi maybe nitakuwa na waudhi, ila update yenye nimekuwa nayo ya leo imekuwa hiyo tu. Nawapenda sana wenye mnanipenda na pia wenye mnanisupport. Na before utoke hapa hivi, make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kuturn notification bell.
Nawapenda sana. Nyinyi ma haters, endeleeni tu kuhate kabisa. Na nikimalizia nasemangaje? Always peace.